Niwaambie sasa rasmi, tulimuuliza sheha, aliitwa na kamishna, kwani kuna shida gani huko? Akasema sheha, hapa kwa niaba yenu, hospitali yenu haijamalizwa, si ndio? Barabara yenu mbovu, si ndio? Haya, naomba niwape habari njema. Rais wenu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameyaona hayo kwa karibu sana, ameona uzito na umuhimu wa changamoto zenu. Alivyokuja kuomba kura aliwaahidi, mkimweka madarakani basi atafanya awezalo kuhakikisha kwamba anatatua matatizo yenu. Habari njema ni ipi? Ya kwanza, hospitali yenu ambayo mmeianza kwa nguvu za wananchi, na alivyokuja makamu wa pili akaweka harambee ikafika hatua iliyofika. Tayari wameshaagizwa wenzetu wa Mnemba kupitia serikali chini ya Rais Mwinyi, kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 6 au mwanzoni mwa mwezi wa 7 itakuja kujengwa imalizwe yote. Kwa hiyo sasa tukikamilisha zoezi hilo ambalo halitochukua zaidi ya miezi miwili, maana yake huduma zote mtazipata hapa hapa Kidagoni. Jambo la pili, barabara yenu hii ya Kidagoni, Dr. Hussein Ali Mwinyi naye ameguswa na hilo katika mpango wake wa barabara za ndani, ambapo tayari amesha saini mkataba na wakandarasi wa kilomita zaidi ya 275 za Unguja na Pemba. Barabara yenu ya Kidagoni nayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Nani kama Dr. Mwinyi?
Hakuna.
CCM oye! Nsameheni mimi mjumbe wa kamati ya siasa wa CCM jamani, eh? Na bendera ipo karibu ya CCM. Hapo sasa mambo safi. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya CCM. ZRB inatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Mimi mkuu wenu wa mkoa natekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Na viongozi wote walioko serikalini wanatekeleza ilani ya uchaguzi ya nini? CCM. Kwa hiyo sio dhambi kusema CCM oye. Ndugu zangu wana Kidagoni, ZRB wamesema kuwa leo wamekuja kurudisha kidogo kwa wananchi wenzao. Kile walichokusanya, wao ni mawakala tu hawa, wala sio za kwao. Lakini kwa huo huo uwakala walionao, kidogo walichokipata wamesema wakurudishieni wananchi. Leo wamerejesha kwenye nyumba karibu 69 ambazo zina wakazi zaidi ya 300 karibu na 47. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa ya watu ambao wanakwenda kunufaika kwenye chakula hiki. Watu 347 ni wengi. Na kwa kweli kuwagusa kwenye sadaka, ninaamini baraka itapatikana.